Anafusha chumba anakuambia udi udi kwa kwenda mbele. Unachukua chupi yako unapaka pale katikati. Ndio maana unakuta mwanaume wa Kikristo akiingia kwa mwanamke wa Kiislamu achomoki. Twende nikufundishe hizo staili. Huwa wanachana chupi hapa katikati tu, unapitisha ulimi. Mabaibui yale ya vifungo anafungua hivi. Yaani anajiona kama anajitikisa tu. Staili ya tatu anapenda kutumia hii hapa. Mambo vipi mpenzi mtazamaji, vipindi vyetu pendwa vya Usiku wa Mahaba. Langu jina ni Love D, lakini kabla sijaenda mbele, nikukumbushe mtazamaji kuweza kubonyeza neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata vipindi vitamu. Tunaendelea na mwendelezo wetu wa vipindi vyetu vitamu vya Usiku wa Mahaba, na leo nitakufundisha jinsi wanawake wa Kiislamu wanavyowateka wanaume mpaka baadhi ya wanaume kufika kubadilisha dini. Jamani, watoto wa Kiislamu ni watoto fulani ni matashtiti, wana mahaba na mapenzi, viswahili vyao tu laini laini, viswahili kama vya dini. Unaambiwa hivi watoto wa Kiislamu wananukia udi hatari. Unakuta mtu amefusha chumba, hajua saizi mume wangu anakaribia kurudi, anafusha chumba anakuambia udi udi kwa kwenda mbele. Akimaliza hapo anaenda kukoga. Jamani, upo udi wanapaka kwenye chupi, kama hamjui, upo udi fulani hivi unakoga. Ukishakoga unachukua chupi yako unapaka pale katikati udi, alafu unavaa. Jamani, wananukia mpaka kai zao. Unakuta mwanaume akiingia atoki, unakuta hata ni Mkristo anasema niko tayari hata kubadilisha dini, au mwingine anasema twende tukafunge ndoa ya serikalini, ndoa ya bomani. Jamani, wanawake wa Kiislamu wana ushawishi, tuacheni masiara. Kwanza wana kauli nzuri kutokana na wanawake wa Kiislamu huwa ni wanawake ambao wanapenda kufuata dini, kwa hiyo wanapenda kufuata masharti ya dini. Wana kauli nzuri, wanajua kupetipeti. Wanawake wa Kiislamu wanajua sana mapenzi. Wanawake wa Kiislamu wana staili za kichokozi za kufanya nao mapenzi wanaume. Ndio maana unakuta mwanaume wa Kikristo akiingia kwa mwanamke wa Kiislamu achomoki, anakuta mambo yako tofauti. Jamani, twende nikufundishe hizo staili ambazo huwa wanazitumia wanawake wa Kiislamu. Unakuta amevaa baibui lake. Kama amevaa baibui lake huwa hawapati shida. Unakuta mwanamke wa Kiislamu amevaa baibui kama hili, mfano wangu hapa, mfano tu, lakini hasa unakuta akikutana na mwanaume kwa mfano anavyomwandaa. Kwanza unakuta mwanamke huyu mwingine wa dini nyingine au ambaye hana dini akivua chupi, unaona kuna kaharufu kananuka. Kama mimi muongo, fuatilia, avue chupi mwanamke, uchukue ile chupi afu unuse akiwa ameondoka katikati, utasikia kuna kaharufu ka kenye. Lakini ukikuta mwanamke ni wa Kiislamu akivua, ukichukua chupi ile alafu ukinusa, utasikia udi unanukia namna hii, utasema he, sasa bado hujaingia huko chumvini. Hata pindi utapotaka kumnyonya mwanamke wa Kiislamu, kwanza atakai kuvua manguo yote, huwa wanachana chupi hapa katikati tu, unapitisha ulimi. Jamani, hiyo staili ya kuchana chupi alafu mwanaume anapitisha ulimi huwa tamu, inanoga. Wanawake wa Kiislamu wanaitumia sana. Unakuta baibui lake kama hivi, yaani unaweza kakaa hivi, wewe unafanya umelala hapa, umeweka kichwa chako, kumbe unanyonyeshwa huku bila kujua. Sasa hapa kaingia mtu ghafla bila hodi, anafanya tu hivi na baibui lake hivi, puchu, anajifunika namna hii, puchu, anaendelea mtu kunyonya huku mnapiga stori. Salamu alaikum, wa alaikum salam, vipi, safi. Kumbe hapo ananyonyesha mtu bila kujua. Haya, okay, nimekusalimia, natoka nje baadaye. Basa ukuta akianza kukupa mapenzi hapo hapo ulipokaa, ulipokuwa ukinyonya, anakupa staili, anafanya kama kakaa hivi, mabaibui yale ya vifungo anafungua, akishafungua anampa bibi wake hivi pole pole. Sasa ukija utajua anacheza mziki au anafanyaje.
Hiyo utajua wewe, lakini yeye unakuta kumbe anaenjoy, anasikia raha sana, furaha sana. Lakini wanawake pia hawa wa Kiislamu hawapendagi sana mambo ya kulalalala, huwa wanaogopa kukutwa. Kwa hiyo mara nyingi wanatumia staili za kichokozi sana. Mara nyingi unakuta anaweza akajifanya mume wake anampakata kwa mahaba, mume wake anakaa hapa, mguu huku, mguu huku, akishakaa anakuwa anamfanya hivi, yaani anajiona kama anajitikisa tu, kama anajitikisa hivi, kumbe ndo anamaliza pale pale. Jamani, wanawake wa Kiislamu wakifanya mapenzi huwa mara nyingi wanatumia kauli za upole: pole mme wangu, pole bebi wangu, pole sana. Yaani anavyoona mme wake au bebi wake anavyopambana mkojozi, anamuonea huruma, anamwambia pole pole. Lakini sasa ukute mwanamke wa Kikristo nakwambia mimi siwezi, wewe unafanyaje? Wewe toa basi kama huwezi, si nini. Wanatumia kauli nzito. Sasa unakuta wanaume hawaenjoy jamani, Sasa unakuta mwanamke wa Kiislamu amejifunga kama hivi namna hii, anakunyonyesha hivi kama mtoto, afu anakufunika na kichwa, unanyonya hapo, yeye utaziona reaction tu huku analialia. Basi akiwepo jirani yake, vipi, nimechoka na usingizi, kumbe kafunika kichwa cha mwanaume hapa kinanyonya ziwa, wewe bila kujua. Hawatakagi maziwa yao yaonekane kwa sababu dini inakataza. Hawatakagi yani kila kitu chao kionekane. Hata hapo unapokuambia wanafanya mapenzi, huwa hawataki kabisa waonekane kama wanafanya mapenzi. Kwa hiyo wanachokifanya ni ule ujanja ujanja tu, ili mradi kuhakikisha wanatimiza lengo la yule mwanaume. Sasa hizi ndio staili. Staili ya kwanza nimekuambia hii, staili ya pili utamweka hivi, lakini pia staili ya tatu wanapenda kutumia hii hapa jamani. Hawataki, yani mwanamke wa Kiislamu staili ya kubinuka hataki, anaogopa usije ukakosea njia ukafanya kinyume na maumbile ambapo dini inakataza jamani. Tena ni dhambi kubwa na ni laana, mtakosa riziki nyie watu mnaotumia sehemu ambazo Mungu amekataza. Mnatakiwa mtumie maumbile ambayo yamehalalishwa na Mwenyezi Mungu. Hasa unakuta anampa hivi, anahofia nikibinuka atakuja kukosea, aseme kakosea bure, alafu atafanya kitu cha kumuasi Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo anafanya hivi, akishafanya hivi anaanza kumkatikia. Yaani hapo unaweza ukakuta zoezi likaisha bila kuvuka nguo. Unakuta analifungua lile baibui lake kwa mbele hivi, analifunua, anafunika kama hivi, anaendelea na nguo zake. Jamani, usikalili we mwanaume, sio kila mwanamke akuvulie wewe nguo. Kila mwanamke avue nguo ndio ujue kama wewe mwanamke ananipenda. Muda mwingine mapenzi inaongeza hisia, ni hiyo ya kuvaa nguo zote alafu umepenyeza tu mdudu namna hii, unaona hisia zinaongezeka zaidi na zaidi. Lakini pia zinaongezeka hata chumba ukikiwekea udi, ukipulizia marashi marashi, inaongeza hisia. Mwanaume anatoka toka kulivyotoka, watoto walivyokojoa asubuhi kwenye kitanda chepe chepe kunanuka mikojo, hisia zinatoka wapi? Ndio ile akifanya mara moja na wewe harudi. Ni kwa sababu tu wewe unayafanya hayo mambo ambayo hayaeleweki. Unatakiwa kwanza uwe msafi kuanzia wewe mwenyewe pamoja na mazingira yako, lakini vile vile uhakikishe unapofanya mapenzi umeshakuwa kuna ile hali ya romantic. Kuna wanawake wengine hawana romantic jamani, yaani unajitahidi kumrudisha kwenye ngazi, haelekei hata kidogo. Kila unavyofanya yeye yupo tu amesimika, tazani dume jeuri. Jamani, msiyafanye hayo mambo. Wanaume hawa ni watoto kwetu. Ndio sababu unaona watu wa Tanga wakishika mwanaume wa mtu hachomoi. Yaani huwezi kuchomoa kwa mwanamke wa Kitanga, wanayajua malavidavi, usipime. Sasa namba tu kwa leo niishie hapo, tuendelee tena kipindi kingine. Nitafute mitandao yote ya kijamii, nitafute kama Love D TZ.